Faida nyingine, muzahamatu ahli alfadli bighairi haqq min alakhlaq as-sayyi'a, kutaka kushindana na kusongamana na watu wenye fadhila na kusongamana nao pasi na haki ni katika tabia mbaya. Watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha, kutaka kusongamana nao na kushindana nao pasi na haki ni katika tabia mbaya. Al-Imam Ibn Ashur anasema wa hadhihi ayatun min ibari al-akhlaqi as-sayyi'a wa hiya at-takhallus min muzahamati al-fadil bi fadlihi liman huwa dunahu fihi au musawihi bi'idami sahib al-fadl, wa hiya akbaru jarima lishtimaliha ala al-hasad wal-idrar bil-ghayr wa intihaki ma amara Allah bihifdhihi, wa hum kanu ahla dinin wa min baiti nubuwa وقد أصلح الله حالهم من بعده وأثنى عليهم وسماهم بالأسباط. Lakini kwa ufupi ni kwamba haifai kufanya muzahama, kutaka kushindana na ahlul fadli katika nafasi zao pasi na haki. Watu kushindana kwa haki ndilo jambo linalotakikana. Fulani kasoma na mimi ngoja nisome niwe zaidi yake, sio dhambi. Fulani ana mali, wacha na mimi nijitahidi nimpite. Fulani ana cheo fulani, na mimi nitajitahidi mpaka nivuke pale. Mkafanya munafasa katika mambo kwa njia zinazofaa, ni jambo la kheri. Fulani kafanya kheri hii na kheri hii ni kubwa, kaisaidia dini, huyu atapata ujira mkubwa mbele ya Allah, na mimi nataka nifanye zaidi ya hivyo. Hivyo inavyotakiwa. Fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika kuyapata hayo ni washindane wenye kushindana. Kwa hiyo mashindano ya haki yapo na tushindane katika hilo, sio mashindano ya batil. Sawa? Mwenzako akishindana na wewe kwa batil, wewe shindana naye kwa haki. Hiyo ndio kaida yako na ndio kanuni ya maisha yako. Umeelewa? Haina maana kwamba haifai kushindana au kutamani na wewe ufike katika martaba fulani. Hapana, akili zitadumaa. Watu lazima washindane katika khair. Amehifadhi Qur'an, hata mimi ngoja nihifadhi. Watoto wake wamehifadhi, na pia watoto wangu mimi nataka wahifadhi. Ni jambo la kheri, lakini si kwa fakhar. Ikiwa malengo ni kujifakharisha, hapo utafeli, hapo utafeli. Tumeelewa? Aya, tosha bwana. Haya tunayapata kwenye aya zipi? Mbona mseme? Haya, ukiulizwa hilo linasemwa kwenye aya gani, utasemaje? Kushindana na watu wenye fadhila pasi na haki ni katika tabia mbaya. Ahabu ila abina minna. Aya ngapi? Atanafusu ala dhuhur yuaddi ila idmari shar, watu kushindana katika kwa kutafuta ukubwa au kujidhihirisha, kutaka kudhihiri kunapelekea kwenye kuficha kinyongo na shari ndani ya nafsi. Umepata wapi aya hiyo hiyo? Uqtulu Yusufa au itrahuhu. Ngapi hizo? Faida ngapi? 36. Nataka tusome kidogo hapa mbele. Basi wacha tufikishe 40 alafu tusome kamili. 37. Mapishano katika majlisi moja, nyingine 37. 37. Almaqasidu sharifa la yutawassalu laha ila biwasaili sharifa, malengo mazuri hayatakikani kufikiwa ila kwa njia nzuri. Nia njema, jambo, nia yako njema, malengo yako mazuri na nia yako ni nzuri, basi itekeleze nia yako nzuri kwa njia nzuri.
Ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu alghayatu la tubarriru alwasila, lengo halitaweza kusafisha njia. Kwamba wewe wataka ufike pale mahali pazuri, lakini kufika kwako kutapelekea kukanyaga kanyaga watu na kuwaudhi. Kwa sababu lakini yangu nzuri, kwa sababu mimi nilikuwa nataka kufanya la mambo mazuri na malengo mazuri, makusudio mazuri, basi hutimizwa kwa njia nzuri. Tumelipata wapi? Hawa wataka ukaribu kwa baba yao, wanaona kwamba Yusuf yuko karibu zaidi kuliko wao kwa baba yao. La Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Baba yetu kwenye makosa ya wazi, kwa sababu ampenda sana Yusuf na ndugu yake. Kama nyinyi mtaka kupendwa, tumieni njia nzuri za kuwafikisha kwenye mapenzi ya baba yenu, si kwa njia hii mbaya ya kutaka kuua. Wa inna na'jabu min haula'i al-athkiya al-munsifin yuriduna an yakhluqu al-fadila, yani fadilata tawajjuhi abihim ilayhim min jarimatin hiya min akbar al-jaraim ba'da ash-shirk billahi ta'ala. Twashangaa hawa watu wazuri, watu wenye akili werevu, watu waadilifu, wenye insafu, wanataka kutengeneza fadhila ambazo ni fadhila za kuelekewa na baba yao kwa kutumia jarima, kosa ambayo ni katika makosa makubwa baada ya shirki billah, kuua. Kwa hiyo njia nzuri au malengo mazuri hutumiwa njia nzuri. Lakini pia katika faida tunazozipata, na hili nilitaja siku za nyuma, siku kama juzi hivi au siku mwanzo mwanzo, wakati tuendelee kusoma, wengine wakaliandika kwamba wanapopatikana watu wenye akili, japokuwa ni wachache, watu wenye akili wenye kunasihi, basi hupunguza kupatikana shari na hatari katika jamii. Ona, ilipokuja rai ya kwanza kwamba uktulu Yusufa, alipatikana mmoja wao miongoni mwao aliyesema la taktuluhu, msimuue, lakini jamaa wangemuua kweli. Kwa hiyo kupatikana watu wenye akili wenye kunasihi huchechesha au huchechesha zile shari na kuzifanya kwa uchache. Haya yameelezwa na wanazuoni akiwemo Ibn Ashur katika tafsiri yake. Nyingine, ili tufike 40, ikifika 40 niambieni. Inapendeza, ndivyo inavyotakiwa. As-satru ala al-musii rajaa taubati, kumsitiri mwenye kufanya jambo baya kwa kutarajia kutubia kwake. Al-Imam Al-Alusi rahimahullahu ta'ala anasema wa innama lam yudhkar ahadun minhum bismi satran ala al-musii, hakutajwa mtu yoyote katika wao kwa jina lake kwa ajili ya kumsitiri mwenye kufanya jambo baya. Yule aliyetoa rai hiyo hakutajwa. Wa kullu minhum lam yakhlu min al-isaa, na kila mmoja katika wao hakuna aliyesalimika aliyeepukika na kufanya ubaya. Kila mmoja pale ana ubaya wake aliofanya. Wa intafawatat maratibuha, hata kama daraja zake zimetofautiana, daraja zao za ule uovu umetofautiana, lakini kila mmoja akakosea pale. Ila huyo aliyetoa rai ya kuuawa, huyo ametoa rai mbaya sana, hakutajwa, lakini kwa kutarajiwa kwamba atatubu. Ngapi? 40. Mmetimiza 40 nyote? Haya, soma darasa ya leo.